Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mimi naitwa Kasampaida, mmoja kati ya waanzilishi na wasimamizi wa Asas Half Marathon. Tunashukuru sana kwa wale wote ambao wameweza kushiriki. Kipekee tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Iringa na pia tunamshukuru mkuu wa wilaya na viongozi wote ambao wameweza kufanikisha zoezi hili ili liweze kuwa zoezi la mafanikio. Zoezi limeandaa toka miezi miwili iliyopita. Kwa kweli tunashukuru, zawadi imekuwa nono na wale washindi wameweza kufurahia na wameweza kuvutiwa na zawadi zao. Hii ni mara ya kwanza tu ambayo imeweza kufanyika na tunategemea wakati mwingine tutafanya mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa hiyo huu ni mwanzo na baadaye pia tutasema ni wakati gani na lini hii Asas Marathon inaenda wapi. Kwa hiyo tukushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia na umeweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Tuseme asante sana, na wakati mwingine tunaweza tukalifanya zoezi hili likawa kubwa zaidi. Pokeo ni makubwa na ni mazuri. Kwanza tunawashukuru kwa wakazi wote wa Iringa kwa kuweza kuzingatia yale masharti ambayo tuliyaweka toka hapo awali, kwamba bwana, kwa watu ambao wanaweza kuingia hapa ni lazima wawe wamevaa maski, yani barakoa, na vile vile wakubali kupitia kwenye zile mashine za kusanitize. Kwa hiyo tunashukuru mapokeo yamekuwa mazuri, washiriki almost 700 ambao wameweza kushiriki kwenye mbio hizi. Ikiwa tu ni mwanzo, piga mahesabu. Kwa wakati mwingine tunaahidi tutajipanga vizuri na tunaweza tukafanya hizi mbio ikawa ni mbio kubwa zaidi. Lengo kuu la mbio hii ni kuweza kusaidia jamii ambayo ina uhitaji wa vifaa kwa ajili ya kujikinga na COVID-19. Hiyo ndio lengo kubwa, na kwa kweli tunashukuru kwa wale ambao wameweza kufanikisha wafanyabiashara tofauti tofauti ambao wameweza kufanya tuweze kufanikisha mbio hii. Kwa kweli tunashukuru, na baadaye tutasema ni nini ambacho tumekipata na wapi tunaweza tukapeleka, jamii ipi ambayo tunaenda kusaidia na msaada wa namna gani kwa hapa hapa kwa wakazi wa Iringa.